Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wasia wangu wa leo kila Muislamu aushikilie na auzingatie. Wasia wangu unasema kuwa katika hawa wawili, yani mmoja kati ya hawa watu wawili, na wala usiwe mmoja kati ya hawa watu wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, amewagawa watu katika makundi manne. Katika hayo makundi manne, mawili Muislamu anaruhusiwa kuwa kati ya kundi moja, na mawili ya mwisho Muislamu hatakiwi kuwa kati ya makundi hayo mawili au moja kati ya hayo makundi mawili. Mtu wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha ni mtu ambaye yeye mwenyewe ana kheri, kadhalika kheri yake ikawa inawaendea pia watu wengine. Na mtu wa pili ni yule ambaye yeye ana kheri, lakini kheri ile haiwafikii watu wengine. Na watu wawili ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tusiwe miongoni mwao ni mtu ambaye hana kheri yoyote, lakini mtu huyo anawafanyia madhara watu wengine. Yani hana kheri lakini hawafanyii madhara watu wengine. Lakini mtu mwingine ni yule ambaye yeye ana kheri na anawafanyia madhara watu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mathalu almu'mini alladhi yaqra'u alquran, mfano wa muumini ambaye anaisoma Qur'ani ni mfano wa chenza, harufu yake ni nzuri na ladha yake ni nzuri. Huu ni mfano wa mtu ambaye ana kheri na kheri yake inawafikia watu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema, wa mathalu almu'mini alladhi la yaqra'u alquran kamathali at-tamra, na mfano wa mtu ambaye haisomi Qur'an, muumini asiyesoma Qur'ani ni mfano wa tende. Tende haina harufu lakini ladha yake ni nzuri. Hivyo basi huyu ni mfano wa mtu ambaye yeye ana kheri lakini kheri yake haiwafikii watu wengine, yani haijaruka kutoka kwake kwenda kwa watu wengine. Lakini Mtume akasema, wa mathalul munafiqi alladhi yaqra'u alquran kamathali arraihana, na mfano wa mnafiki anayesoma Qur'ani ni mfano wa mrehani au basili. Mrehani una sifa gani? Mrehani una sifa ya kutokuwa na harufu lakini ladha yake ni chungu. Kwa maana ya kuwa mtu kama huna kheri basi usiwafanyie madhara watu wengine. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa mathalu almunafiq alladhi la yaqra'u alquran kamathali alhandhala, na mfano wa mnafiki asiyesoma Qur'ani ni mfano wa tikiti chungu. Tikiti chungu lina sifa mbili, harufu yake ni chungu, kadhalika ladha yake ni chungu. Kwa hiyo usiwe mtu ambaye huna kheri lakini pia unawafanyia mabaya watu wengine. Kuwa katika watu wawili wa mwanzo na wala usiwe katika watu wawili wa mwisho. Kuwa mtu mwenye kheri na kheri hiyo iwafikie watu wengine. Ima uwe katika daraja ya pili, uwe katika mtu ambaye ana kheri lakini kheri haiwafikii watu wengine, na wala usiwe mtu ambaye hana kheri lakini anawafanyia madhara watu wengine, na wala usiwe katika kundi la mtu ambaye hana kheri na anawafanyia watu mabaya. Nasallallahu an yajalana minal mustami'ina alqawl almuttabi'ina li ahsani. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.